Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha tena kwenye kipindi chako hiki cha visa vya masahaba, tukiwa bado tunaendelea kuangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafahamu kidogo, lakini pia kuangalia baadhi ya mambo katika maisha yao ili na sisi tuweze kuiga. Leo sahaba tunaanza naye, tunaendelea na sahaba wa kike kama tulivyoanza katika vipindi vilivyotangulia. Leo tunaye Ummu Hani. Ummu Hani binti Abi Talib. Huyu mama amefahamika sana kwa jina la Ummu Hani, jina lake la heshima, kunia yake anaitwa Ummu Hani, lakini jina lake halisi ambalo halikuenea sana, lakini pia waandishi wa tarehe wametofautiana kidogo katika jina lake la kwanza. Wengine wanasema anaitwa Fakhita, wengine wanasema anaitwa Hind. Almuhimu ni kwamba wote wanakubaliana kwamba huyu ni Ummi Hani, awe Fakhita au awe Hindi, ni Hindi binti Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Huyu ni dada yake Ali bin Abi Talib, ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amelelewa yeye na Mtume kwenye nyumba moja, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilelewa na ami yake, na wakati huo Ummu Hani naye yuko kwa babake. Kwa hiyo yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameleleka kwenye nyumba moja. Ummu Hani alizaliwa mwaka 576 pale Maka miladia. Huu mwaka tunaohesabu wa 2019 sasa hivi, yeye alizaliwa mwaka 576. Ummu Hani yeye alislimu siku ya kukombolewa Maka. Kuna watu ni katika watu ambao walichelewa sana kuslimu. Kuna watu wengine pengine hawakuona ukweli wa Uislamu mapema, wengine waliuona lakini ile nitaslimu nitaslimu nitaslimu, miaka inakwenda na pengine anaogopa baadhi ya mambo na nini, ili mradi kila mmoja alikuwa na dhurufu zake. Lakini pia tunasema kwamba kila mmoja ana maandiko yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummu Hani andiko lake yeye la kuslimu likawa ni siku ya Fathu Makka, siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Maka kuikomboa Maka kutoka mikononi mwa makafiri washirikina wa Maka kuingizwa mikononi mwa dola ya Kiislamu. Ndiyo siku Ummu Hani aliposlimu. Ummu Hani aliposlimu, mume wake alikimbia. Mume wake hakuslimu na alikimbia. Baada ya hapo Ummu Hani akahama akaenda zake Madina. Inaelezwa kwamba wakati yupo Madina, kwanza kabla haja kwenda Madina, baada ya tu yeye kuslimu na mume wake akawa ameshamkimbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtangulizia maneno ya kutaka kumuoa Ummu Hani ambaye nafikiri atakuwa ni mwanamke pekee aliyeomba radhi, sio kukataa, lakini tunasema kwamba aliomba asamehewe, alimuomba Mtume kwamba amsamehe, swala hilo kwake halitowezekana. Si kwa maana kwamba hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye aliangalia mbali zaidi, jambo ambalo wanawake wa Kiislamu wanatakiwa waliangalia nalo hili kwa makini sana. Ummu Hani alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba nakataa kuolewa na wewe kwa sababu sikupendi. Nilikupenda kabla huko nyuma, hata kabla hujapewa utume, kabla hujaondoka Madina kwenda Maka. Lakini kitu kinachonifanya nisikubali kuolewa na wewe, mimi nina watoto wengi. Yule mume aliyekimbia akamwachia Ummu Hani watoto wengi. Anaambia naogopa ima nitawapunja watoto haki yao au nitakupunja wewe kama mume haki yako, kwa sababu hapa lazima ima nitaelemea kwa watoto, kwa hiyo nitampunja mume haki yake, au nitaelemea kwa mume nitawapunja watoto haki yao. Kwa hiyo naomba unisamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na la kusema, akamkubalia Ummu Hani. Ndugu yangu Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, hata mwanamume wa Kiislamu, hili jambo hili wewe unaliingizaje kwenye maisha yako? Ummu Hani anataka kuolewa na kiumbe bora kuliko yoyote katika dunia hii. Tena basi si mtu kando, ni mtu wa familia, ni mtoto wa babake mkubwa. Lakini Ummu Hani anaomba radhi. Kwa ajili gani? Kwa kuogopa kwamba anaweza haki moja akaivunja. Yaani yeye alichoogopa ni haki tu. Kwa sababu ndugu zangu, swala la ndoa katika Uislamu ni swala la majukumu na haki. Ni haki na majukumu. Wewe una haki kwa mwenzako na una majukumu kwake, na mwenzako naye ana majukumu kwako na ana haki kwako. Kwa hiyo ni watu kutekelezeana yale yaliyo wajibu na kupeana zile haki ambazo tunatakiwa kupeana. Hivi ndivyo ndoa ilivyo katika Uislamu. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe haki yako unaitekeleza kiasi gani? Na kama labda kuna hali ambayo inafanya haki moja au haki ya mmoja isitekelezwe kwa ukamilifu, kuna mazungumzo yoyote katika hili? Kwa sababu wakati mwingine kweli inatokea dhurufu, hasa kwa watu ambao wana mke zaidi ya mmoja. Inatokea dhurufu, lakini hata kwa mtu ambaye ana mke mmoja, wakati mwingine inatokea dhurufu, inatokea hali unashindwa kuitekeleza haki ya mwenzako kwa ukamilifu. Sasa hapa kuna mambo mawili. Ima mwenzako aridhike na huo upungufu, aseme nitavumilia, au asiridhike. Asiporidhika, akiridhika sawa, asiporidhika kuna mambo mawili. Ima ujipinde uitekeleze haki kama inavyotakiwa, ama ujitoe, mwambie bwana maaleshi, siwezi, nitapata madhambi. Ni kina nani ambao wanaweza kusema maneno haya katika ndoa zao? Ummu Hani hakuolewa na Mtume, lakini alikubali asiolewe baada ya Mtume tayari. Mtume kama tunavyofahamu, Mtume kuoa kwake hakukujengeka kwa matamanio. Mtume alioa kwa hikma mbalimbali, na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ima alikuwa ni hikma za kidawa au za kiakhlaq, kuona kwamba kuna mtu pengine kamuonea huruma. Kwa mfano huyu Ummu Hani, hii ilikuwa ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani ameachwa, amekimbiwa na mumewe, alafu ana watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri huruma yake, yani hiyo najaribu kutafuta ile hikma, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba akimuingiza katika ndoa Mtume ataweza kusimamia majukumu ya watoto wale kwa ukamilifu. Lakini Ummu Hani pamoja na hivyo akamwambia Mtume, maaleshi, naogopa kutotekeleza wajibu wangu ndani ya ndoa. Ima nisitekeleze wajibu wangu ndani ya ndoa, au nisitekeleze wajibu wangu kwa watoto wangu. Ni nani ambaye anawafikiria watoto wake kiasi hiki katika sisi? Ni watu wangapi ambao tumewaona wakishaolewa basi akishapata mume wa kumuoa anawatelekeza hata watoto wake, hata hana habari nao tena. Yeye mwenyewe ameenda sijui anasema sijui kula nini huko. Huko atajua watoto wake wanafanyaje. Mwanamke wa Kiislamu, wewe una jukumu kwa watoto wako, hasa pale inapotokea baba yao hayupo, baba kapotea, baba kafa, baba hajielewi, hajitambui. So kuna wanaume wengine hawajitambui. Yeye anajua kuzaa tu, anazaa anaondoka zake, anazaa anaondoka zake. Sasa baba ameshaondoka, umeachiwa watoto. Isiwe nawe mwanamke naye unaondoka. Mwangalie Ummu Hani alivyosimama, anakataa kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili gani? Watoto wangu wana haki kwao, wana haki kwangu. Nikiolewa ima nitaivunja haki ya mume au nitaivunja haki ya wanangu. Siko tayari kuvunja haki ya mojawapo, kwa hiyo ndoa. Basi anakataa kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu, tunatakiwa tuyaingize katika maisha yetu, tuwaelekeze watoto wetu juu ya tabia hizi tukufu za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani siku moja akiwa Madina, walikuja watu kutoka Maka, washirikina wawili kutoka Maka wakaja Madina. Walipokuja Madina wakaingia nyumbani kwa Ummu Hani usiku, wakagonga, wakafunguliwa, wakaingia. Wakamuomba Ummu Hani awape amani, awadhamini. Neno hili la kudhamini au kuwapa amani hata sasa hivi kwenye nchi zetu limo, lakini tu limebadilika jina. Kwa mfano, raia wa nchi fulani anapomwalika raia wa nchi nyingine kuja kumtembelea kwenye nchi yake, halafu huyu raia akaenda kwenye wizara inayohusika, kwenye mamlaka zinazohusika, akaenda kuomba visa ya yule mgeni wake kuingia, huyu anaitwa kwamba huyu anamwombea amani yule mgeni wake, anamdhamini aingie kwenye nchi. Sasa anapo serikali inapomwamini huyu raia wake anayemwombea amani, anayemwombea anayemdhamini huyu anayekuja, serikali ikiridhika na huyu, basi serikali inakubaliana naye, anamwambia basi aingie. Kwa serikali inabeba jukumu la kumlinda yule raia anayekuja kwenye nchi yake kwa niaba ya raia wake ambaye ndio aliyemwalika kuja katika nchi yake. Ummu Hani analifanya hili ndani ya serikali ya Kiislamu, serikali inaongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani anawakubalia wale Makuraishi wa Makka ambao bado walikuwa ni washirikina, hawajamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, akawadhamini kwamba wataishi pale kwa amani mpaka watakapomaliza haja zao. Ali bin Abi Talib akasikia hiyo taarifa kwamba Ummu Hani amewahifadhi washirikina wawili kutoka Makka. Ali bin Abi Talib moja kwa moja akashika upanga akaenda kwa dadake, anataka kwenda kuwaua. Ummu Hani akamzuia Ali bin Abi Talib, ikawa vurugu, akamzuia huku anapiga makelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia makelele yale. Mtume akawa Ummu Hani amemzuilia Ali mpaka Mtume akafika. Anapofika Mtume, watu wote kila mmoja anakaa pembeni. Sasa munkari unashuka, watu wanasikiliza Mtume atasemaje, Mtume anaagiza nini. Mtume alipofika akauliza kuna nini? Ummu Hani akaeleza. Alipoeleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Ummu Hani, sisi tumempa amani yule ambaye wewe umempa amani, kwa yule uliyemdhamini, basi sisi na sisi pia tunakubali udhamini wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa dola ya Kiislamu ya Madina Akakubali wale washirikina waishi pale Madina chini ya udhamini wa Ummi Hani. Haya yote ni mambo ambayo Waislamu wanatakiwa kujifunza, kwa maana kwamba si kama watu wengine wanavyofikiria kwamba wanawake hawana thamani yoyote katika Uislamu. Mwanamke huyu anawadhamini watu wawili wanaingia kwenye nchi yake kwa dhamana yake, na serikali yake inaongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam inakubali udhamini wake. Maana yake ni kwamba mwanamke katika Uislamu ana thamani yake kubwa tu ambayo watu wengi hawaijui, watu ambao hawajui Uislamu. Kwa hiyo na sisi Waislamu tusiivunje thamani ya mwanamke. Mwanamke ana thamani yake. Huyu ni Ummi Hani radhiallahu anha, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake ndio hayo tumeyaona, tulioyaona, na kuna mengi sana yakizungumzwa. Kwa kusema kweli muda utakuwa hautoshi. Tukutane katika kipindi kingine kijacho tukiwa na sahaba mwingine, tuendelee kujifunza yale ambayo tunayapata katika maisha yao. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.